Unajua tena mimi tena rafiki yangu tena mimi na yeye tena. Nimekuja tu pale kuna jambo zito ni limeonekana nimeamua nije kukwambia tu.
Amada, eh, Amada, unamjua huyu jamaa, huyu Amada.
Kwema?
Karibu sana, kwema tu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Ah, sijambo bi mkubwa.
Karibu sana.
Bwana bi mkubwa hapa. Mimi bwana kuna habari nataka nikwambie.
Mhm. Niambie tu.
Kabla ya yote kwanza bi mkubwa bwana.
Mm.
Kitu ambacho mimi ukijui.
Mm.
Mimi bi mkubwa hapa mtaani mtu akikuzungumzia ubaya wowote, mimi bi mkubwa inaniuma sana.
Ndiyo. Mm.
Na nachukia kweli nikikusikia wanakuongelea vibaya.
Ndiyo.
Na hivyo tu sisi nikaacha bi mkubwa mtu anakuongelea mimi napita na kusikia bila kuja kukwambia.
Sawa sawa.
Hilo ukae ujue.
Ah, unasema kweli mwanangu?
Kweli mama, sikufichi.
Nafurahi, nashukuru sana.
Na turudi kwenye pointi.
Mhm.
Bwana bi mkubwa, mkweo anakwambia we mchawi.
Mm.
Mkwe wangu.
Kwa huyo Makame.
Huyu Makame mkwe wangu huyu.
Ya.
Eh.
Akishirikiana na ule rafiki yake yule akumuita Brown, sijui anafuga fuga ndevu hivi eh.
Brown huyu. Eh, amesokosokota vinywele kichwani.
Wale. Yaani wale wakikaa bi mkubwa, yani wanakudiscuss, wana nani, wana anamshawishi mambo ya ajabu ajabu.
Eh.
Sasa mimi nikaona hili jambo siwezi kukaa nao, lazima nije nikwambie bi mkubwa.
Eh. Sawa sawa, umefanya vizuri sana.
Ila ili swala mwanangu mimi nitalishughulikia.
Kwanza nimependa, nimefurahi sana ulivyokuja kuniambia hizo habari. Kumbe mkwe wangu bado yupo katika mambo hayo, ananisema sema, anakaa vikundi na wenzie, ila mi nitamshughulikia na namuweza, alafu vile vile najiamini na hadi rafiki yake mwenyewe watakuja kunijua tu. Eh, wala usijali.
Basi sawa bi mkubwa, hamna shida.
Haya.
Mimi naondoka bi mkubwa.
Karibu sana mwanangu.
Ah, bi mkubwa swaza. Yaani nilipo mimi bi mkubwa akiharibiki kitu.
Mm. Mm. Haya.
Mm.
Hilo ondoa shaka. Yaani nikiwepo mimi sehemu, akiharibika kitu bi mkubwa.
Da. Eh. Da, nashukuru sana mwanangu.
Amada, eh, Amada, unamjua huyu jamaa, huyu Amada, mbea wa mtaa, hana rimoti lake tuda
Mm.
Hivi siku hizi kwa nini unajishaua kwanza?
kijana.
Hmm? Au kujishaua kwako kwa vile ninavyokupenda, si ndio? Yaani nimekupigia simu jana umeshindwa kupokea. Nimepiga simu karibu ni mara 10. Simu yangu hujashika, manake nini? Yaani kwa kuhesabu kabisa toka nyumbani nikiitoa chaji utaiona. Mara 10 wewe hujapokea simu. Tatizo lako liko wapi?
Alafu sema wewe unazingua.
Sasa mimi nazingua nini?
Wewe tangia juzi nimekuomba mimi 200,000. Inafika sasa wiki hujanipatia mimi hiyo hela. Alafu nipigia simu kila siku naongea.
Yaani wewe kwanza unataka upendwe vipi? Hmm? Hivi wewe 200,000 umeona hela sana? Hivi 200,000 na milioni 2 nyingi ipi? Naongea na wewe. Yaani mimi nimejitutumua, nimekupa hela milioni 2. Uko unalalamika mimi Mgundini nipo tu, nakaa tu, sijui mpaka ni daiwaka sijui nini. Nikamwambia basi utulie, hilo jambo dogo kwangu. Mimi nikafanya mchakato nikakupa, shika chombo iko mwanangu. Wangu na relax na chombo. Hauna shida wala nini? Ulikuwa unatakaje? Leo yani 200,000 tu ikakutoe utu. Au unatoa binadamu hapo ulipo. Eti 200,000 umeniomba nini wewe? Au kwa vile ninavyokupenda ndio maana unaniletea mambo kibao, si ndio?
Asubuhi kabla ya jua, anaamka na mzigo wa jana, simu kimya, dhamana inauliza nitafika lini. Anatembea mtaa wa maneno, kila kona kicheko cha dharau.
Anaficha macho kwenye kofia, moyo pekee ndo anayejua. Hizi ni harakati za Azizi Star, anapanda maumivu kama ngazi za juu. Kila jasho linakuwa doa kwa tukio. Mola shuhudia, watu waone tu. Harakati, harakati, harakati za Azizi Star. Harakati, harakati, harakati za Azizi Star.
Niambie baby.
Mama anangojea.
Freshi. Wakati unachelewa nilikuwa najiuliza, huyu mwanamke mbona anichelewesha mimi mwenzio?
Subiri kwanza. Hujafika na mkeo?
Sasa mke wangu hapa afate nini? Afate nini wakati wewe unajua fika shughuli yake? Mazoezi kwake mechi. Haya aje hapa ili iwe.
Maana ule mkeo kwa jinsi ninavyomjua, timbuli lake ni hapa akija tu tapigwa mimawe, mijiwe, miteke, yani afu baby, niseme nimekumisi.
Kweli?
Kweli.
Unajua hata mimi mwenyewe nimekumisi kiukweli.
Kweli?
Kweli.
Haya bana, niambie.
Sina cha kukuambia zaidi ya kukumisi tu kipenzi changu.
Yaani nisipokumisi kipenzi changu wewe, yani mimi sijaelewa mimi
Kweli? Bwana, naona aibu mwenzio. Umri wako na vitu ambavyo unanipaga ni vitu viwili tofauti. Kuna wakati najiulizaga, baba yako Sharukani? Mwana vitu vyako vya kindi ndi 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 ndi. Mara unibebe mgongoni, mara siri nchumchumu, mara unikumbatie, maana na kufananisha na Kajol, Priyanka Chopra au Karisma Kapoor.
Wewe tena, kaza kusifiana hapa tutakesha. Ile kipenzi changu hapa nilichokuitia. Ni hapa leo. Jinsi nilivyokumisi, yani unajua ile nimekumisi hadi mwezi hapa nimekumisi tena. Sasa leo nataka nikakupe vitu ambavyo mkeo hajakupa. Si vya Kizaramo. Miuno sijui ya Kimakonde, ya Kindengereko, ya Kigogo, yani yote. Leo naenda kukumwagia mama.
Kwa hiyo unamaanisha nikaichape yani. Mchana kweupe nikaichape.
Yani mpaka nichanganyikiwe.
We, imeisha uma mtu. Kwenye swala la kuichapa hiyo, hakuna kitu ambacho tunachokipenda kama kuichapa. Naichapa na naichapa tena.
Tunachelewa baba.
Walimwengu
Yale uliozungumza siku ile ndio alionielekeza yote huko. Hivyo basi nakuomba mamangu, chonde chonde, niko chini ya miguu yako. Kama kweli iko kinachoongeleka kipo, naomba uachane na mwanangu Zembela. Nakuomba, nakuomba, nakuomba sana. Najua babake mwendawazimu, babake chizi. Mama, tutakuja tutakufa humu ndani.
Hivyo wewe mwanangu, sikuelewi kila ninavyokuambia, alafu wewe na wewe wote mnafanya kazi ya kuning'ang'anizia mimi. Wewe mchawi, sio hata kuna ni mjukuu, si kumweka uchawi. Mimi sijamfundisha uchawi na uchawi sina. Kila nikikwambieni hamtaki kunielewa. Hivi mnanitaka nini haswa? Na ukumbuke kwamba mwanangu jiwe na nazi alishindani, elewa hilo. Na kuhabarisha kabisa uelewe. Na sipendi habari zenu zirudie rudie za kuniambia mimi kuhusu masuala ya uchawi.
Mama, mimi nimekwambia kwa mapenzi. Ila mama, kama utaendelea kubisha, kitakacho kukuta mama, kitakacho kukuta mama, mama, utakuja ujue. Mimi sipendi tabia yako.
Bwana wewe, hamna lolote. Kwanza ushahidi wa nyie hauna. Kama mimi mchana nilikukabidhi siku moja. Nendeni zenu kwa na bwagemuzio wa mjinga tu yule.
Walimwengu wanacheka, macho yao yanakula roho, maneno yao ni maua ya sumu, wanapenda vinara vya giza.
Asante.
Niliona jirani.
Nikifikiri mgeni wa shaka na wewe. Karibu ndani.
Ah, mimi sipiti mama, shikamoo.
Marahaba za kwenu.
Kwa kujichosha huko.
Wewe acha tu mama. Namtafuta mume wangu.
Mtafuta mmeo?
Ndio.
Kuwaje kutafutana huko?
Hapa nyewe nimechoka hatari. Nimezunguka kokote huko. Sijapata chochote na sijafanikiwa hata kumuona. Kila anakopita hapa tujamuona, tujamuona, tujamuona. Leo siku ya pili mume wangu hayupo nyumbani. Tumekwaruzana kidogo, tuende kaondoka moja kwa moja.
Siku ya pili?
Ndiyo mama.
Yaani siku ya pili unamtafuta mume ndio umekuja hapa kwangu leo.
Wewe acha tu mama.
Jamani. Mwanangu ana matatizo gani? Na imekuwaje kwanza mmekwaruzana nini mpaka leo siku ya pili na sio kawaida yake?
Mama, kawaida tu. So vitu vikubwa sema nahisi yeye kachukulia kwa ukubwa, lakini kitu cha kawaida tu. Na mimi nilijua yupo huku. Ndio maana nikaja muda nimezunguka sijapata mafanikio yote, maana nikaja huku.
Sawa, mimi hapa namalizia kazi zangu. Itabidi na mimi nizunguke nako kujua. Yaani huyu Brown huyu. Mbona ana mtihani huyu jamani, mimi ananiweka kwenye kafungu gani huyu mtoto huyu?
Mimi naondoka mama.
Brown. Alichomkorofisha kikubwa nini mpaka leo aondoke siku mbili? Kweli siku mbili. Mwanangu mimi siku mbili.
Walimwengu wanamwaga sumu kwa tabasamu. Walimwengu
Sasa sister yangu, bwana nilivyokuona. Maana hapa na habari nyepesi sana nataka nikupe, yaani umbea. Umbea huu mpya.
Yaani uachagi tu mambo yako. Yaani huwezi kuishi bila umbea wewe.
Ah, mambo haya achana nayo wewe.
Haya niambie una habari gani mpya?
Sasa sikia sasa nikwambie. Unajua nini? Yule mama yako mchawi sana.
Mamangu mimi?
Sasa unamzungumzia nani hapa sasa hivi?
Haya wewe umejuaje hizo habari na nani kakwambia kwamba mamangu mchawi?
Nisikilize mimi. Yaani mama yako wewe anadiriki mimi kunipa hela nimsikilizie taarifa za watu huko mtaani ili nije kumwambia. Umeelewa hapo?
Aibu naona mimi. Yaani mwanaume kama wewe unapita kabisa eti mwanamke anakuonga hela utembee barabarani ufanyaje kwa sijakuelewa? Ufanye nini?
Nimletee taarifa.
Aibu uone.
Sikiliza. Kwanza umtaani mimi ndo mbea wa kwanza ambaye nalipwa umtaa, labda nikwambie. Kwa hiyo mimi swala kuniambia kuacha umbea sijui labda kudra Mungu.
Ah. Unalipwa eh?
Haya bwana, mimi naondoka.
Aibu niache mimi. Sio kanipa minuksi yako ya umbea bure. Mvulana mdogo mbea mbea hata aibu huna. Si bora uoge hata maji hata ung'ae kidogo uonekane umbea tu umejaa.
Amada, Amada, unamjua huyu jamaa, huyu Amada, mbea wa mtaa, hana rimoti kolake tuda, kijana wa kiume, maneno ya kike, anaema juu juu akisuka uongo wake. Amada, mbea wa mtaa, Amada, habari za watu zote kwake
Karibu.
Asante.
Karibu kwenye mkeka.
Hapana, hata siji kukaa. Samani mama.
Bila samani.
Leo nimemkuta?
Nani anamtaja mume wangu huyo? Eh? Huyo? Eh? Washogile? Vipi? Kumuulizia mume wangu?
Amna. Kuna kitu nilikuja kumuulizia kwa sababu jana kuna kazi nilimpa.
Kazi gani?
Jana nilimwambia nitafutie chumba, kwa ndo nilikuja kumuulizia hapa kama yupo ili nimuelekeze au kama chumba kashapata au bado.
Ah, kumbe mambo maokoto. Umeshana naye sasa hivi hapa katoka muda si mrefu.
Haya sawa, basi akifika utamwelekeza kama nilikuja.
Ah, sawa nitamwambia. Karibu tena.
Mwanangu we kiboko.
Shoga nilikuwa lele lele huko chooni.
Kweli mwanangu unampenda.
Yaani mama. Yaani kwa yote anaonifanyia, lakini naona kama mkate tu. Japokuwa saa nyingine ananikera mpaka tunafikia kushikana maungoni.
Leo nimeamini mwanangu.
Haya bwana mama.
Haya.
Usijali. Mimi nakupumzika.